Hakuna haki, hakuna amani. No justice, no peace. Mabibi na mabwana, nazungumza juu ya wimbo wa malaika. Wimbo wa malaika na jeshi kubwa la mbinguni lililosema, utukufu ni wa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunapozungumza juu ya amani ya dunia, amani ya dunia. Na leo katika sikukuu hii ya Christmas ya mwaka huu, tunapoangalia adhimisho la wimbo wa malaika na wimbo wa jeshi la mbingu, pale wanaposema tunaitakia dunia amani kwa watu waliowaridhia. No justice, no peace. Hakuna haki, hakuna amani. Na hapa nitasoma maandiko mawili katika kitabu cha Zaburi mlango wa 85 mstari wa 10 ili uelewe sawa sawa. Zaburi 85 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Haki na amani zimehusiana. Yaani we baba unataka Christmas hii tuwe na amani kwenye familia, wakati jana tarehe 24 ulilala kwa mchepuko. No justice, no peace, kitanuka. Hebu punga mkono pamoja na mimi. No justice, no peace. Hakuna haki, hakuna amani. Alafu andiko la pili katika kitabu cha Isaya. Andiko la pili katika kitabu cha Isaya mlango wa 57 mstari wa 21 na wa 22. Isaya 51, 57, 20, 21. Biblia inasema hivi: bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Kwa hiyo hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nisikie makofi mengi yanayoeleweka ya shangwe. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa kama mchungaji kutoa salamu za Christmas ya mwaka huu. No justice, no peace. Hakuna haki, hakuna amani. Tunaposema juu ya wimbo wa malaika, wimbo wa malaika na jeshi la mbinguni, tunapoiombea amani dunia, amani ya dunia, ni muhimu sana kujua ya kwamba amani sio kipawa, amani sio karama, amani sio kipaji wala mapaji, amani si majaliwa. Amani ni matokeo ya kazi ngumu ya haki. Amani ni matokeo ya kazi ngumu ya haki. Na amani haiji bure, amani inatafutwa. Amani inatafutwa. Tena amani inatafutwa kwa bidii. Katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 14, amani inatafutwa kwa bidii. Biblia inasema hivi, Waebrania 12:14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii. Kwa hiyo amani ni matokeo ya kutafuta kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Utakatifu ni haki. Amani na haki vinahusiana. Wapendwa mabibi na mabwana, tunapoiombea amani familia na familia zetu katika Christmas ya mwaka huu, na tunapozitakia amani, lakini naomba sana tutende haki kwenye familia. Baba atende haki, mama atende haki, watoto watende haki. Ni haki ya mama na baba kulipa ada za watoto, lakini ni haki ya watoto kusoma ili wawe na amani kwenye familia yao. Ni haki ya baba na mama kuheshimu viapo vya ndoa zao ili ku maintain amani ya ndoa. Na usije ukahangaika unaombea ndoa yako amani wakati wewe unafanya uovu. Amani na haki vinahusiana. No justice, no peace. Hakuna amani, hakuna haki, hakuna amani. Wapendwa, narudia tena kusema hakuna haki, hakuna amani. No justice, no peace. Na malaika na wimbo wa malaika ni kuiombea amani dunia. Lakini tunapozungumza juu ya kusimama katika amani ya dunia hii, tukumbuke pia kuhubiri juu ya haki ili dunia iwe na amani na pawe mahali pazuri panapofaa kuishi. Ni makosa mengine makubwa zaidi pengine kufikiri ya kwamba tutakuwa tunaandalia makongamano ya kuombea amani ya dunia, makongamano ya kuombea nchi, makongamano ya kuombea taifa bila kuhubiri habari ya haki na kukemea uovu. Na wakati mwingine inawezekana ikawa ni vizuri sana kusikia kwenye masikio yako kwamba tunawaombea tu wenye mamlaka bila kuwakemea. Na wenye mamlaka wanaweza kufurahia kutaka kuombewa bila kukemewa. Wajue kama unayo mamlaka, iwe ni baba mwenye mamlaka kwenye nyumba, ukubali kukemewa, utende haki ili amani ya familia iwepo. Familia haiwezi kuwa na amani. Hakuna muujiza wa amani kwenye maisha ya watu. Haki. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawaombea viongozi wote wa dunia, viongozi wa serikali nyingi duniani, kufahamu ya kwamba hapatakuwa na amani bila haki, na hakuna haki hakuna amani. Kwa hiyo wajitahidi kufanya haki katika maongozi, kusimamia katika haki na kuhamasisha haki na kusimamia haki mbalimbali ambazo zimewekwa ili amani iendelee kuwepo katika maisha yetu. Ninaombea amani ya Mungu ikaonekane kwenye maisha yetu tukichochewa katika kutenda haki. Wapendwa mabibi na mabwana, mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu wa serikali na chaguzi mbalimbali za wabunge na ngazi mbalimbali za serikali. Lakini hamasa tunayohamasisha nchi yetu ni kutenda haki. Kutenda haki, uchaguzi uwe wa haki ili amani iendelee kuwepo katika nchi yetu. Hakutakuwa na muujiza wa amani kama haki haitatendeka. Kwa vyama vyote haki itendeke. Kwa uchaguzi wa ngazi zote amani, kwa uchaguzi wa ngazi zote haki itendeke ili amani iwepo. Kwa maana hapana amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. Na kazi yetu kama kanisa ni kukemea uovu wa kila namna ili haki itendeke kwa watu wote. Uchaguzi za ngazi zote, vyama vyote vya kisiasa, haki itendeke. No justice, no peace. Hakuna haki, hakuna amani. Kama tunaipenda nchi hii, tutende haki, tuhamue kwa haki, tuhubiri haki, tusimame katika haki. Tukumbuke sana maisha yetu ya kawaida, amani na haki vimehusiana na vinaanzia kwenye familia, havianzii mahali pengine. Ni maombi yangu haki iwepo katika familia yako ili amani iendelee kuwepo. Washindi wangesema amina, alafu wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.